Familia hii imeghadhabishwa kufuatia tukio alilopitia mwanao mikononi mwa afisa mmoja wa polisi katika eneo hilo. Msichana huyu ambaye anatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwezi ujao anaripotiwa kunajisiwa na kupachikwa mimba na afisa wa polisi katika eneo hilo. Inadaiwa kuwa mshukiwa alimshawishi msichana huyo kwenye nyumba yake ambapo alitekeleza kitendo hicho cha unyama.
Nilikuwa nimemuuzia ndizi mara ya kwanza, ndio akaniita anataka kunituma, akaniingiza kwa nyumba, akanifungia ndani.
First step yenye mimi nilichukua, vile mtoto alikuwa amekataa, akakatasha madhe, mimi nikachukua step ya kwanza nikamwambia tutaenda na wewe hospitali tuende tupime. Nikachukua shemeji yangu nikamweka kwa pikipiki, nikaenda mpaka kwa kliniki yenye iko karibu na iko hapa Sigalagala, na tukapima. Nikapata kweli mtoto ako na mimba ya miezi 2. Nilishangaa sana. Mtoto yangu mwenye alikuwa anafanya class 8 amepata mimba na inatakana aende form 1. Na nikatoka huko nikakuja hapa nikaambia madhe, uliza mtoto nani alimpea mimba. Na mtoto akasema alikuwa askari wa Ikolomani.
Mwanafunzi huyu anayetarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza ana mimba ya miezi 2. Familia sasa ikishauriwa kusubiri hadi atakapojifungua kubaini iwapo afisa huyu anahusika au la. Familia ikidai kuwa hii siyo haki.
Nikarudisha kwa OCPD hiyo barua yenye walinipea hospitali. Wakachukua wakasoma, nikaandikisha statement vile mimi nilikuwa nimeisikia na nikatoka huko. So kitu yenye nilikuwa naulizia, waliniambia inatakana mtoto azae ndio waende DNA Kisumu ndio tupate majibu. Niko na uchungu sana. Mtu mwenye anatulinda anatufanyia madhambi.
Mkuu wa polisi wa Ikolomani amethibitisha kisa hiki ambapo amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa na hatua zitachukuliwa iwapo afisa huyo atapatikana na makosa.
Was alleged that the girl was 2 months pregnant. The case is being investigated by DCI of Kakamega South Sub-County, and after the investigation, the respective course of action will be taken.
Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.